Gangana Info Channel. Subscribe now.
Wa Gangana Info Channel. Dakika kadhaa sisi tunakuletea matukio ambayo pengine wewe hujawahi kuyaona. Tunaita exclusive ya kipekee kabisa. Pengine yanaweza kawa ni wa kwanza kabisa kabla wengine hawajapata bahati ya kukutana na tukio hilo. Hii ndiyo asili yetu sisi. Chochote ambacho kitakuwa kinaigusa sana jamii, basi tutakuletea moja kwa moja uweze kufahamu hiyo. Leo tumebahatika vile vile, tunaweza kusema kukutana na bahati. Tumekutana na familia moja ya watu wanne ambayo hawana uwezo wa kuona. Tunaweza kusema ni walemavu wa macho. Tarehe 3 Desemba ni siku ya walemavu, basi ilikuwa ni siku nzuri kwetu kuja kuzungumza nao, kufahamu changamoto na jinsi gani maisha yao wanavyoishi kwa sasa hivi, lakini vile vile imekuwaje mpaka wao wakazaliwa hivyo. Pengine kuna mambo ya mazingira ya nje ya kibinadamu, ama wamezaliwa hivyo hivyo tangu walipokuwa tumboni huko mpaka kuzaliwa. Familia hii kuna Salum, kuna Hafsa, kuna Yusufu, kuna Aisha. Huyu anaitwa Bi Aisha, anaitwa Yusufu, anaitwa Hafsa, na kule hapo mwanzo kabisa yeye ni Salum. Shikamoni, kwa sababu nyinyi ni wakubwa zangu.
Marhaba,
Vipi hali?
Nzuri.
Katika hii familia ambayo anaongoza maongezi ni Bi Hafsa, kwa sababu yeye ndo mkubwa kuzaliwa. Ulipotoka wewe Hafsa, akaja nani na nani hapa?
Katika sisi wagonjwa au hata wale kwa wazima.
Kwa jinsi mlivyozaliwa.
Nilipozaliwa baada ya mimi akaja mdogo wangu mwingine ambaye sasa hivi amekwisha kuwa marehemu, alafu akaja mwingine yupo na akaja mwingine yupo, ndo baadaye akaja Salim, ndo akaja Yusuf, ndo akaja Aisha.
Wewe wa kwanza, wewe wa tatu.
Mimi watatu.
Akaja mwingine, akaja mwingine.
Watano, huyu bwana wa sita, bwana huyu wa saba. Huyu ndo wa nane, bwana bibi huyu ndo wa tisa.
Kwani nyinyi mlizaliwa wangapi?
Tisa, wanawake watano na wanaume wanne.
Watano na wanaume wanne.
Lakini hivi sasa tumebaki sisi wagonjwa ndo wengi zaidi. Manake walobaki ndugu zetu wengine watatu wao ndo wazima. Sisi kwa hiyo wanne tulikuwa wagonjwa.
Ambao ni hiyo ambao hamna hali ya kuona, walemavu wa macho. Ni kosa mtu akiita vipofu.
Sijui.
Kidogo ina ukakasi.
Ina ukakasi
Kidogo haijakaa vizuri.
Sijui labda
Unajua kila mmoja anakuwa hivyo. Wale ambao hawana uwezo wa kusikia wanapenda waitwe viziwi. Jamii kwa ujumla wanaona yule ni kipofu, yule haoni, haijakaa vizuri. Basi tutaita walemavu wa macho ambao hawana uwezo wa kuona. Okay. Tungependa kupata kwanza historia yenu kwanza
bwana, sisi tulivyozaliwa hatukuwa na tatizo. Tulikuwa tunaishi na baba yetu na mama yetu pamoja. Ama baba yetu hakuwa tajiri na wala hakuwa na pesa nyingi, lakini alikuwa na nguvu, alijaliwa nguvu. Akawa anaweza kufanya kazi yoyote ile ambayo alikuwa anapata. Na alikuwa anahangaika sana kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo wale waliokuwa ni wazima walipofika wakati wa utu uzima, kila mtu akaenda kufanya shughuli zake. Lakini bado akawa yeye na mama wanahangaika na sisi. Muda ulipofika, baba yetu amekaa umri wa miaka 88. Kwa amefariki mwaka 2016. Mwezi wa pili tarehe 14, ile siku ya wapenda nao, ndio mpendo wetu sisi alipoondoka yeye. Na mama alikufa mwaka 2013.
Mwezi wa 4 tarehe 24.
Alitangulia mama kwa hiyo, kwa sababu alikuwa mgonjwa. Kwa hiyo sisi baba yetu alikuwa anatekeleza mahitaji yetu yote ya lazima na ya hiari. Hakuwa na shida. Ila umri ulipomtupa mkono ndo wakati umekwisha, mpaka alipokuja yeye kufa, na kwa kuwa hakuwa na kitega uchumi chochote. Sasa hao ndugu zetu tuliokuwa nao ni wanatusaidia, tunawashukuru. Kama hivi ulivyosema kwamba watu wengine wangekimbiana, wao wanatusaidia, lakini ni kwa ugumu kwa sababu ya hali zilivyo sasa hivi. Kwa hiyo na wao wana familia zao kama unavyofahamu vile. Kwa hiyo sasa ambacho sisi tulikuwa tukiomba ndoto zetu zitimie, watakaotuona watu waweze kutusaidia kitu ambacho kitusaidie tuendeshe maisha.
Ndio hali ya maisha ni ngumu.
Hali ya maisha, mahitaji muhimu.
Tuna mahitaji muhimu.
Sawa, kabla hatuja kwenda huko kwanza, mlizaliwa wote hivyo, yani moja kwa moja hali hiyo ama baada ya kuzaliwa?
Ni moja kwa moja hivi hivi.
Na mlihangaika kiasi gani ama baadaye mlivyozaliwa? Kwa sababu tunaamini kwamba wazazi akimzaa mtoto hivyo lazima atakwenda hiyo kuhangaika hivyo.
Baba yetu sisi na mama walihangaika mpaka dakika ya mwisho ile, mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo mimi kama mimi kila nilipokuwa nakwenda nilikuwa naambiwa macho ni mazima, hayahitaji kuchunwa wala hayahitaji kufanywa jambo lolote, mazima tu. Ila nilipokuwa na umri wa miaka 7 kuna madaktari walishauriana, nimepewa miwani. Nikatumia miwani mpaka katika miaka 10 hivi. Pia wakaja wakashauriana tena madaktari wakasema huyu wakati kwa sababu nilikuwa naona kiasi. Wakasema nguvu yake ya macho hii tuiache kama ilivyo, kwa sababu tukiendelea kumpa miwani tu atakuwa hawezi tena kuona zaidi mpaka atumie miwani. Basi baba akakubali na ushauri wa madaktari, tukaacha, sikutumia miwani tena. Lakini hawa ndugu zangu wao hivi walivyokuwa basi hawakutumia kitu chochote.
Na hawa hawakuhangaikiwa
Wamehangaikiwa, lakini zaidi nilikuwa mimi, kwa sababu mimi kidogo ilikuwa macho yana nuru kidogo. Siku baba akahangaika mno sana kabisa mpaka karibu hii na 16 anakufa, kwa sababu yeye baba alikuwa tabia yake ukija kumwambia kama kuna mahali hapa kuna daktari, hata akiamini kwamba wanaweza wasiwasaidie, lakini alikuwa anatoa ushirikiano mzuri na watu tuende. Alikuwa katika kujaribu na kuhangaika ile, labda hapa tutafanikiwa, hapa tutafanikiwa.
katika kujaribu hii.
Kwa hiyo hakukata tamaa mpaka anakufa yeye.
Kwa hiyo ilibidi sasa mkubaliane na hiyo hali baada ya kuhangaika sana kwenye madaktari.
Tulikubaliana nayo kwa sababu kila daktari alitoa ushauri wake na kila daktari ali nini, ushauri wake ulikuwa unafuatwa na unasikilizwa.
Hali ya kuzaliwa ulemavu kwenye familia moja, kila mtu anaweza katafsiri peke yake, hususan katika mazingira ya Kiswahili. Inakuwa kwamba mbona yule kila kizaa mtoto haoni, kila kizaa mtoto haoni. Hakukuwa na imani nyingine tofauti ambazo labda mngeweza kuhangaika nazo,
Kwa sababu si wazee wetu walikuwa ni watu wa dini mno. Kwa hiyo walikuwa hawafuati sana mambo hayo. Waliamini hayo ndo mambo aliyowapa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ndivyo wao walivyoamini hivyo.
na nyinyi hamkutaka kuwashawishi wazee, bwana twende kwa mganga kama pana lolote hivi.
Hapana, hatukutu wao kwa sababu walikuwa, sisi tulikuwa tuko chini yao, basi tulikuwa tunafuata amri zao vile wanavyotaka.
Na walivyotuweka katika misingi ya dini, na sisi ndivyo tulivyofuata hivyo hivyo.
Kwa nyinyi mna imani ya dini sasa.
Na
Vipi mazingira ya shule za kawaida hapo kipindi hiko mzazi yupo na mmepita shule?
Unajua baba alikuwa mtu mwenye huruma, ingawa kwamba angalilifanya hilo lingetusaidia zaidi. Mimi kama ninavyokuambia, kwa sababu mimi nilikuwa si sana, alishawahi kunipeleka shule ya kawaida, lakini mwalimu akamwambia, bwana huyu unajua manake inabidi huyu kama ubao nini awekewe karibu zaidi kidogo ndio ataona. Na hivi yule mwalimu akatia uzito ambayo shule ambayo hakunipeleka.
Hakupeleka kwenye shule
Alafu baadaye akaona basi, lakini huyu mdogo wetu wa mwisho alitaka mwenyewe, akawa amesoma kule, tulikuwa tunakaa mkoani Mtwara kukiitwa, akataka kwa nguvu, baba akampeleka hali ya kuwa hakutaka. Akaenda kuna kijiji kimoja huko kinaitwa Nyangao, akaenda akakaa akasoma, lakini hali ya hewa ikamkataa, basi akahama. Alipohama hakukata tamaa, nyumba ikawa haikaliki, anataka shule. Akaletwa hapa Uhuru Mchanganyiko, akasoma kiasi, napo ndo akapata homa ambazo sasa tunaweza kuziita za Kiswahili.
ikabidi mpambane Kiswahili.
Ndo ikawa tena, unajua hakuendelea, hakufutwa shule kwa sababu shule ilikuwa ni nzuri sana.
kuendelea mbele.
Alikuwa anasoma yeye, unapofika wakati anakatiwa tiketi ya ndege na analetwa, alikuwa hakitununulia kitu chochote, labda baba alikuwa anakata sare za shule tu. Lakini
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo Bi Aisha, wewe ulikuwa na ndoto katika masuala ya kusoma, naona ulikuwa unapambana sana.
Ndio nilipambana.
Na ndoto yako ulikuwa unataka kufanya nini?
Nitaka kwa mwalimu.
Imekufa ndoto yako, umekata tamaa tena hii.
Sasa hivi nimekata tamaa, lakini hiyo hiyo elimu niliyopata inanisaidia, imenipa nini kidogo ufahamu.
Sawa sawa. Imekuwaje mna ndio mmekuwaje sasa mpaka sasa hivi mnakaa nyumba moja? Kwa nini kila mtu asiwe na mji wake?
ndo hatuna ndugu yangu, kwa sababu ni watu wa kusaidiwa kila kitu.
Unajua huu ni ulemavu namba 1. Kwa sababu unajua unaweza kuwa huna mguu, lakini utachukua gongo utafika unakotaka kokote kule. Hata kwa Nairobi ukitaka kwenda, kama una usafiri wako, pesa unayo, utakwenda. Kuna mama mimi nimemuona hapa, namfahamu sana yule mama. Yule mama anavushwa mjini pale, anakaka sana Kiblateni pale. Yule mama yule anatembea hivi na mikono yake. Mguu hana kabisa, yote miwili, anatembea na mikono hivi kama mtoto anayejifundisha kutambaa hivi. Basi anakuja akifika barabarani pale, ana mkokoteni unamchukua, unamvusha barabara hii, anavukia upande wa pili. Anakwenda lakini si kama sisi hivi. Manake akikusimamisha mtu hapo, manake mpaka aje mtu achukue hatua yako.
Unasema kuna huyo mama umemwonaje? Una uwezo angalau kidogo wa kuona?
Nimemwona.
Unaona?
Nimemwona, namjua pia. Namjua hata kama nikimuona hapa sasa hivi namjua.
Sasa uwezo wako wa kuona ukoje hapo?
Uwezo wangu wa kuona kama ninavyokufahamisha, siku hadi siku nilikuwa naona wastani. Kama ninavyokuambia dukani mimi kitu nanunua mwenyewe, nikienda nguo naitaka rangi hii nanunua rangi hii, rangi hii sitaki sinunui nilivyokuwa. Ila sasa hivi siku hadi siku kidogo kama macho yanapunguza nuru, kama vile yanafunikwa hivi, kama yanafunikwa hivi, kama kuna kama kimvuli hivi au kiza hivi inafunikwa. Nafikiri na huo Uswahili nafikiri wa kwanza, kama kuna mtu aliye kama labda hiyo kitu, maana mimi ndo wa kwanza naona alinikosea labda au sijui akunifunika moja kwa moja.
Hapana, hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni majaliwa ya Allah Mungu.
Ila sasa hivi siku hadi siku kidogo naona ndo yanapungua zaidi.
Kwa hiyo Yusufu, wewe hauoni kabisa ama angalau mnaonaje yani kidogo, yani unaweza ukatembea mwenyewe peke yako ile kwa kupapasa papasa?
Mimi nilikuwa sio, nilikuwa ndo kama walivyokuwa wenzangu, kama pale nyumbani naweza
Kama pale nyumbani pale na pale dukani
Hata huko anakuja.
kufika hata hapa kwa rafiki yangu hapa, na wakati mwingine nakuja.
jamaa yake.
Lakini inabidi utembee kidogo kidogo hivi barabarani kama unahisi yani, ama umekariri njia.
Lakini unajua tatizo, kuna zile fimbo na nyeupe wanaita walking cane, zile kama zinapatikana zile inakuwa njia rahisi sana kuzinani.
Wenyewe mnatumia fimbo?
Hapana, hatuna.
Kwa nini hamna sasa fimbo?
Ndo sharti uwe na refa kaka.
Unajua baba alikuwa si mtu wa kuzama katika hayo mambo, na kama angekuwa mtu wa kuzama katika hayo mambo, baadhi ya mambo yangeweza labda kama hivyo hizo unazosema fimbo nini au
Refa.
Hamkuwahi kutumia kabisa?
hapana,
Tujawahi kutumia, tunazisikia tu kwenye vyombo vya habari.
hata kutoka
Kwani fimbo ni gharama sana ina maana ama ni nini?
Hilo
basi.
Nasikia
Lakini mimi hiyo hata hainisumbui sana.
ni jambo la kawaida sana tu.
Au kwamba hakina umuhimu sana kwa nyinyi kutumia fimbo?
kwanza ni
Kwa mimi sasa hivi familia naiona bora tupate hicho tunachokizungumza kuliko hata, manake hizo nazo fimbo zina gharama zake, zinahitaji kununuliwa na nini, lakini umuhimu tukipata kitu ambacho kwamba kitatusaidia sisi, basi itakuwa ndo bora zaidi.
kwa kuipata ni nzuri.
Okay, swali la msingi lile la kwamba kwa nini kila mtu hana mji wake ni kwamba hamkubahatika kupata wenza ama nini?
Bwana mimi bwana
Kwa sababu tu ya hali yenu ina maana ama nini?
mimi muona ghasia kama mtu atanisumbua. Akitaka kama mtu angekuja kwetu akasema
Ina maana hamna mtu ambaye alikuja akasema bwana Bi Hafsa nataka
nataka kukuoa, nataka kukuoa, kutoa nusura, angekuja tungefanya nusura. Lakini hivyo wa vipi dada, habari gani, au siwataki.
Sheikh Salum, kwa hiyo wewe hapa nyinyi hamna watoto nyinyi?
Huyu bwana anao watoto watatu, mwanamke mmoja, wanaume wawili.
Na watoto
Kwa hiyo ameoa.
Alioa, mkewe amekufa mwaka 2016.
15, 15.
Na wewe alikufuata mwenyewe ama ulimfuata?
Mimi
Maana kwa mazingira ya dada mama
Sasa hapo nikuachie kwanza, nimwachie tu aongee mwenyewe.
Salum.
ni zaidi ulikuwa ni msaada wa familia.
Sema bana tukuolewe.
Msaada wa familia kwa maana ya wazazi.
Sasa hali hiyo mke alikubali?
Sana.
Naam.
Tumekaa miaka 10 na kitu.
Okay, basi Mungu amjalie huko alipo.
Amina, amina.
Tumeachiwa watoto watatu bwana, sijakaona tukakangeniona hapa kengesha kuja hapa. Kwa sababu mtoto wake wa kwanza anasoma, anajiandaa na kuingia form 2 sasa hivi.
Okay. Sawa sawa.
Na wa pili anataka kuingia darasa la 4 sasa hivi.
Yuko darasa la
Na Sheikh Yusuf,
Kaja kusema mkato wa chumba tumwanangu aondoke.
Mimi bahati mbaya sina familia. Nilifunga ndoa ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2009.
3 Julai.
Lakini bahati mbaya mke wangu tulishindwana kidogo tabia. Kwa hivyo nikalazimika kumwacha tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2009 hiyo hiyo.
Kwa hiyo ulikaa na mke kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11.
Kwa shingo, nikalazimika tena kwa shingo upande kuvunja ndoa.
Kwa miezi 4 tu. Kwa shingo upande mwenyewe.
Kwa shingo upande.
Kama ulikuwa unampenda
Nilimpenda, lakini sasa yeye ndo alileta matata kidogo, si unajua tena. Kwa sababu
Hakumpenda kwa
hakunipenda.
au hakukupenda kwa sababu ya hali yako.
Yeye hakunipenda.
Ila anasema alikuwa anamfahamu. Maana tulimuuliza mwanamke aliambiwa, kwa sababu hata mke wa huyu bwana hakuchukuliwa nguvu tu, alimuona huyu bwana vizuri, kisha akaambiwa bwana nataka kukuoa. Je, unamuonaje kwa hivyo alivyo? Akasema sina shida. Familia ikampa miezi 6 yule mwanamke kufikiri tena na tena. Tukaja tukamuuliza vipi, akasema nyinyi wenyewe tu. Basi huyo alikuwa wetu.
Kwa hiyo mchezo huo uliofanyika huko ndio umefanyika kwa Bwana Yusuf, lakini kwa Bwana Yusuf haikuwa hivyo sasa.
Na mimi ulifanyika hivyo hivyo.
Anasema mwanamke alikuwa anamjua, aliambiwa kwamba bwana kuna mtoto wa mzee Abudu anataka kukuoa, yuko namna hii hii hii. Akasema namjua mimi huyo, na mpaka picha yake naiona hapo, nikienda nitaiona. Na ilikuwepo kule kwa kwetu huko, ilikuwepo picha yake inavyosemekana. Kuna shangazi yetu mmoja. Nasikia mwenyewe bibi alikuwa anakaa sema ngoja nikaitizame picha ya bwana harusi. Sasa kwenda kuitizama akabadilika.
Kuja hapa akabadilika.
Akasema sikubali.
Sasa sijui alini
Sijui tena ndio hakuwa wake
Wengine tunatafsiri kutokana na hali yako hiyo kwa maana
Hiyo ni tafsiri ya haraka, tafsiri nyepesi.
manake tunachofikiri sisi labda sijui hata alifikiri nini, kwa sababu ile hali anaijua. Akasema sio namjua mmoja, na wajua wote, sio wako wanne, na wajua kwamba hali zao ziko namna hii na wafahamu labda, lakini kwamba sio kwamba hakumtambua kama hali yake hii, alimtambua.
tuseme kwa kifupi, labda mapenzi ya Mungu ndio alipopanga hivyo hivyo.
kihali ya kawaida mnapata tamaa, mna shauku na nyinyi siku moja muweze angalau kuona kabisa.
Binadamu akati tamaa.
Wakati mwingine zinakuja hisia hizo za kibinadamu.
Hata katika dini unaambiwa usikate tamaa.
Naambia sikati tamaa mpaka dakika ya mwisho.
Kiuhalisia mtu huchukii mabadiliko.
Unatamani uone nini? Ikitokea unachokiwaza, natamani Mungu anipe uwezo wa kuona ili kitu fulani sana, au dunia tu yote kwa ujumla muone
Exactly, ulimwengu mzima.
ulimwengu.
Yeah.
Sawa, sasa hivi sasa mnaishi nyumba moja katika kuwasaidia hivyo ama
Tunaishi nyumba moja.
Tunaishi tu sisi, wale ndugu zetu wametutafutia tu, kama huyu mtoto wetu tunakaa naye tu ndo huyo huyo.
Tunakaa na watoto wasichana wawili.
Watoto wetu wametuletea tu ndugu zetu kusema hawa kaeni nao watakusaidieni saidieni. Kwa sababu mimi nilikuwa
Na kwa sababu kwa kifupi watu wengi, ndugu zetu wote wako mbalimbali. Kwa hiyo maeneo haya yote tunachoshukuru, tunaishi na wahisani, tunakaa na watu vizuri, ndio tunaishi, tunashukuru kwa mapenzi ya Mungu, lakini yote yote kwa sababu mapenzi ya Mungu.
tuna majirani wazuri.
sawa. Walemavu kufanya kazi ni kitu cha kawaida sasa hivi, lakini kwa nyinyi inaonekana kuna ugumu fulani, pengine
Kweli. Kwa sababu hatukupata fani ujuzi.
fani zenu ni zipi? Pata ujuzi. Sasa nyinyi mnaishi vipi yani?
Yaani
Nafanya kitu gani kiweze kuingizia kipato?
Sisi hatuna kazi yoyote, tumekaa tu.
kusema kweli hatuna kazi.
Tunategemea wao ndugu zetu.
Ndio hao ndugu zetu wazunguke siku mtu apate 500 mpate kula. Lakini kipato
Lakini mngetamani kuwezeshwa nini? Wewe ungeweza kufanya nini mtu akikuwezesha? Utafanya shughuli gani?
mimi yoyote, hata kama nikipata boda boda naweza kulisimamia.
Kusimamia.
Nikipata bajaji naweza kulisimamia na kadhalika, kwa sababu hesabu tunajua.
Naona kuna kitu kimoja kilikosekana, ujuzi wa kifani Ungesimamiwa mapema zamani ingekuwa.
Mimi kuna wakati, subiri nikurudishe nyuma kidogo, wakati niko mkoani nilifuatilia kuhusu chuo cha ushonaji, nikapiga simu kwa watu wa ustawi wa jamii wakati niko Mtwara mwaka 2000 nafikiri. Nikapiga simu wakaniahidi watanifuatilia, wakasema chuo kipo Singida, lakini sasa kutokana kama hivyo ninavyokuambia matatizo yangu ya kuumwa, kwa sababu mimi naumwa katika wote, mimi ndio ninaumwa sana miaka 36. Hata hilo swali uliouliza mabwana na bibi ule, mimi binafsi yangu nikamwambia mimi sitaki mchumba, sitaki, kwa sababu hiyo homa imenioa imenitosha, kwa sababu miaka 36.
Homa gani mpaka sasa hivi unaumwa?
Yani Kama hivyo nakwambia ni mitihani ya Mwenyezi Mungu mwenye hata siwezi kusema kwa upana yani.
Katika ubongo wake huku nyuma huku kulikuwa anasema daktari anasema kulikuwa kimekaa kitu kama hivi, kama ua limechanua kama hivi.
Na nilikwenda Muhimbili, niliona na Profesa Mndeme wa Muhimbili. Nilipokwenda kule akanipatia dawa, akanielekeza, nikapewa dawa, zikafuata sheria, nikapewa dawa. Akaniambia sasa hizi dawa sio lazima uje hapa Muhimbili kila siku. Ilikuwa ni 2005 hiyo nilipokwenda Muhimbili. Akaniambia hizi dawa unaweza ukapata madukani. Kwa hiyo hata hapa hizi naandika na yani akaandika maelezo na kila kitu na kama ilivyokuwa kama mgonjwa inavyokuwa. Kwa hiyo ikawa nafuatilia kununua saa nyingine madukani, lakini zilikuwa zina ugumu sana kupatikana kusema kweli zile dawa. Kwa hiyo nimekula zile dawa kwa muda wa miaka 11 mpaka 2016 nikaona
Zinakusaidia?
zilikuwa zinanisaidia kwa sababu nilikuwa nazimia muda mrefu, nilikuwa nazimia masaa 8, 9, 10. Kwa hiyo nilikuwa toka na umri wa miaka 3. Kwa hiyo ikawa nazimia hata huko niko kwa hapana, sianguki, nikikaa hapa nikisha kuja hiyo hali ndo ninapoteza fahamu hapo hapo.
Ulikuwa unaanguka
Kwa hiyo ndo wakasema, lakini wakasema ndo nilipopelekwa Muhimbili tena wakasema nilipimwa mara ya kwanza mission hospitali ya Ndanda, wakasema baba aliniambia kwa sababu nilipimwa kwa mara ya kwanza kati na umri mdogo hivyo wa miaka 3, wakasema huyu tatizo lake hawakulipata tatizo kwa haraka. Sasa baadaye ndo likaja likatokezea, ndo akasema hapo Muhimbili, ndo akaniambia huyu ana tatizo la kichwa, mishipa yake inapokuwa inakaza ubongo unaleta athari, na ndio maana ikawa anazimia. Kwa hiyo nilikuwa nikizimia nazimia masaa mengi. Nikapewa dawa Muhimbili, ndo akaniambia profesa, nikarudi mara mbili, akaniambia sasa hivi usisumbuke huku kuja, sijui nafikiri alinionea huruma kwa kutokana na ilikuwa usafiri tabu, kuchukuliwa kuhangaika hangaika. Akasema basi huyo hata kama kununuliwa hizi dawa anunuliwe. Kwa hiyo akaandika, kwa hiyo ikawa zile karatasi za aina ya dawa anazotumia ninazo. Ikawa na kama hivyo ukifika wakati zikisha, kwa sababu ilikuwa kila baada ya siku 25 nakula dawa 100. Kila siku nilikuwa nakula miligramu 800, asubuhi nakula miligramu 400 na usiku miligramu 400. Kwa hiyo nilikuwa nakula kwa siku 25, mwezi haufiki nilikuwa nakula dawa 100. Kwa hiyo hii hali ya kula dawa nimekwenda nayo toka 2005 mwanzo wa mwaka mpaka 2016. Ndio nikasema basi tena nika nimeshindwa tena, nimechoka kwa sababu nahangaikia sana ili swala.
yani umechoka matumizi ya dawa.
Yaani nimechoka kwa sababu nikawa nimechoka tena. Na ndio maana hata mwili na asubuhi najiona, ndio maana hata mwili sasa hivi ukawa umepoteza nguvu kwa sababu nimekula madawa mengi sana.
Na asubuhi na jioni
Sasa hivi baada ya kuacha hali hiyo ya ugonjwa vipi?
Hiyo hali ipo inaendelea endelea, lakini sio sana, inaendelea.
Sasa hivi mpo kwenye familia hiyo peke nyumbani, hali imekuwa ni ngumu kimaisha. Mnawaambia nini mtu ambaye ataguswa na historia yenu, ambaye anaitazama pengine hata anasikiliza?
tusaidia, tutawashukuru zaidi.
Sana sana nini yani, wape hela, wape chakula, wape nini?
Hapana, mimi nafikiri
Chochote. Yani unaulizia kwamba labda
Uchumi cha kuendesha, cha kujiwezesha kuendesha maisha ndo kikubwa hasa.
ili
Kijibiashara hivi kidogo cha kuweza wenyewe kusimamia.
Yaani kitu chochote ambacho cha kuweza kutuinua.
Leo watatoa hela zitaisha.
unajua sikia,
Yaani kuna usemi wa Kiswahili unasemaje, mtu usimpe samaki bali mpe nyavu akavue. Kwa hivyo na sisi tunahitaji nyavu ili tuvue wenyewe.
Mmehangaika hangaika kwenye taasisi tofauti za ambazo zinasaidia walemavu
kwa kweli hapo ulipokuja wewe ndo mara ya kwanza, si hatujatoka mahali popote pale.
miaka yote hiyo mmekaa.
Tunaishi tu kwa kumtegemea Mungu.
ila kwa mfano kama Watanzania wakaguswa, hata serikali ikaguswa, hata Mheshimiwa Rais akaguswa, ili tuwaonee huruma ndugu zetu. Hata dini yetu ya Kiislamu inasema fanya kazi ili uweze kula kwa nguvu yako. Sasa manake hawa ndugu zetu sisi lazima tunawaonea huruma, kwa sababu nyoyo za huruma tunakwenda saa nyingine mpaka tunaonea huruma kwa sababu kutokana na wakati.
Nyinyi mnapatikana vipi mtu akitaka kuwatafuta hivi?
Kwa simu. Simu yetu tunayo. Nitajie namba.
0713 13 80 66. Kule linatokea jina la Aisha Bakari, ndio jina ambalo nimesave kwa sababu hili Bakari La babu. Kwa hiyo sikutumia jina la baba, nimesevu jina sikutumia la Abudu, limeseviwa jina la Bakari.
Tumia la Abud.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.